Naam, mpendwa mtazamaji, karibu sana NCL TV, uko na mimi mtangazaji wako Emanuel Nyanda. Karibu sana, tuna mgeni leo katutembelea katika studio zetu na tutapenda tumjue zaidi ni nani, katoka wapi, amekuja kufanya nini, ni nini katuletea katika studio zetu siku ya leo. Na pia unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la NCL TV, utatupata hapo, na pia Facebook utatukuta pia kwa jina hilo hilo. Karibu sana na nikulete moja kwa moja kwa ndugu yetu huyu aliyetutembelea hapa studio. Karibu.
Kwa majina naitwa Esther Alfayo Msoke, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimekuja katika studio za NCL hapa Mwanza na nimekuja kwa ajili ya kurekodi album ambayo ni audio kwa sasa. Kama mlivyosikia, niko hapa kwa ajili ya kurekodi na nimesha rekodi tayari album ambayo ni audio ambayo ina nyimbo 8 ndani yake ambayo imebeba jina la Tujiweke Tayari. Nimechagua wimbo wa Tujiweke Tayari kwa sababu ni wimbo ambao unaelezea matukio yetu halisi ambayo yanatokea. Ukiangalia ni kipindi cha siku za mwisho, matukio mengi ambayo yalitabiriwa kwenye Biblia katika kitabu cha Mathayo 24 tunakutana nayo kwenye hichi kitabu, kwenye huu wimbo. Kwa hiyo tujiweke tayari kwa ajili ya kusikiliza nyimbo, pia kubarikiwa na pia kwa ajili ya ufalme ujao. Tutarajie mazuri ndani ya mwaka huu, Mungu akisaidia, maana kazi ipo jikoni bado inapikwa, lakini inategemea kuachia video muda wowote kuanzia sasa. Moja ya nyimbo ambazo napenda sana na nikiimba huwa nasikia vizuri sana katika CD hii ni wimbo namba 1 ambao unaelezea maisha ya Yesu kutukomboa sisi wanadamu, ambao unaenda kwa jina la Huruma. Huruma zake Mwokozi, jinsi alivyojitoa.
Fuatilia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la NCL TV, utatupata hapo, na pia Facebook utatukuta pia kwa jina hilo hilo.
Huruma zake Mwokozi, jinsi alivyojitoa, maumivu yale ya kutisha ni sababu ya dhambi zetu.
Karibu sana na nikulete moja kwa moja.
Huruma zake Mwokozi, jinsi alivyojitoa, maumivu yale ya kutisha ni sababu ya dhambi zetu. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia, sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele.
Inawezekana kuna mtazamaji anakuwa anajiuliza ulianza vipi safari hii ya uimbaji, ilikuwaje mpaka kufika sasa umechukua hatua za kufika NCL Studio kwa ajili ya kufanya kazi hii?
Namshukuru Mungu kwa sababu kila jambo huwa yeye ndo mpangaji wetu. Maana nilikuwa mwimbaji wa kanisa, kwaya na vijana mbalimbali, makanisa mbalimbali ambayo nilikuwa nasali, lakini nilikuwa bado napenda kuwa mwimbaji binafsi. Nilikuwa napenda kuomba nafasi mbalimbali kanisani kama shule ya Sabato, wakati mwingine wakati wa kutoka unapewa nafasi unaimba. Kupitia ule uimbaji wangu wa kila siku, watu wengi sana walinishauri, wakaniambia kwa nini sio unaimba mwenyewe? Yaani una sauti nzuri ya kuimba. Ni kweli nilikuwa natamani, lakini kwa kipindi kile naona haukuwa wakati sahihi wa mimi kufanya vile. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa amenionyesha njia na nimeanza rasmi kuimba.
Hakuumia Sababu ya makosa yake yeye asiye hatia hata ndogo tu, aliteswa sana Kristo hakuumia sababu
Nikuulize swali moja tu dada Esther.
ya makosa
Mtazamaji angependa kujua umetoka Kahama, Shinyanga kule, studio ni nyingi. Lakini kwa nini ulichagua studio ya NCL hapa Mwanza?
asiye hatia hata ndogo tu, aliteswa sana Kristo.
Kwa sababu nilipenda kurekodi hapa, lakini pia ni studio ambayo inafanya kazi nzuri sana. Baadhi ya kazi zake nimezisikia, kwa hiyo nilipenda nitakapoanza kuimba tu nianzie katika hizi studio za NCL.
Na damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia, sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia, sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini, dhambini milele. Jasho la damu lilibubujika, maumivu gani bila hatia, sababu hiyo tumekombolewa, tuko huru, huru toka dhambini,